Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman wa alhiqna biibadika salihin. Tunamwomba Allah tutakabalie sala zetu na ibada zetu zote na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Katika sira tunamsoma bwana mmoja alikuwa akiitwa Fudalata ibn Umair al-Laythi. Fudala, ihfadhuhu jayidan, ni jina mulihifadhi vizuri, lina kisa cha ajabu kilichotokea enzi zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyewe anazungumza Fudala, anasema lam yakun ala wajhi al-ardi ahadun abghadha alayya min rasulillah, hakukuwepo mtu katika hii dunia nayemchukia sana kuliko Muhammad. Tizama alivyokuwa ameujaza moyo wake bughdha na chuki ya kumchukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kila anapotajwa jina lake yeye ndo anaumia, na watu wenye chuki na watu ndo hivyo. Wewe siku ukimtaja mtu unayempenda mbele ya mtu ambaye yule mtu anamchukia huyo unayeongea naye, basi anaweza akakupiga hata kofi, kwamba kwake yeye umetaja kitu labda nguruwe ni bora. Na mara nyingine anaweza kukwambia unamtaja huyo mbwa huyo, huyu kadha huyu, huyu kadha huyu, kwa sababu ya chuki iliyojaa katika nini, moyo wake. Na Fudala alikuwa anamchukia Mtume hivyo. Sasa chuki yake yeye Fudala sio tu ya kuishia katika matusi, kwa sababu kuna chuki za watu wengine zinaishia tu katika kutukana, lakini hakufanyi chochote tena na kutukana ikiwa yuko peke yake au mitandaoni au wapi, yani kisiri siri. Hawezi akaja mbele uso wako akamwambia wewe kadha kadha kadha, anaogopa. Lakini huko kwa watu katika vikao vyake ni matusi tu. Lakini Fudala chuki yake kwa Mtume ilikuwa ni ya kummaliza na kumuua. Anatafuta, anatarakab, siku gani nitapata nafasi nimmalize Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu akajalia Fudala huyu siku moja akaipata nafasi hiyo, akaona leo katika ule musimu wa haji watu wanasongamana sana katika Al-Kaaba. Wakati Mtume anaitufu Al-Kaaba huwa anaiweka upande wake wa kushoto. Al-Kaaba tunaiweka upande wa kushoto, alafu tunazunguka mara saba, sab'ata ashwat. Fudala yeye Al-Kaaba akaiweka upande wa kulia, ikawa anakuja hivi different direction, ili waje waonane face to face, amchome Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ameficha, kuna kisu kile kinachokuwa na makali huku na huku, amekificha, anazunguka. Ghafla katika tawafu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona yeye kwanza Fudala, akamuita Afudala, yani nayemuona ni Fudala, Mtume anamjua. Akashtuka akasema naam Fudala. Akasema malaka ya Fudala, una nini Fudala? Mtume anamuuliza swali. Fudala akasema ma fi shay, hakuna kitu. Malladhi fi nafsika ya Fudala, ndani ya nafsi yako kuna nini? Sasa hivi katika nafsi yako kuna mambo unazungumza. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfichua Fudala. Akasema adhkurullah astaghfirullah, katika nafsi yangu mnamtaja Allah, naomba msamaha kwa Allah. Nafsi yake anamwambia kamuue Muhammad, lengo lake anakuja kummaliza Mtume Muhammad. Mtume anamchambua, anamwambia malladhi fi nafsika, nafsi yako inakuambia nini? Anambia adhkurullah astaghfirullah. Mtume anasema fatabassama rasulullah, Mtume akatabasamu. Ukisoma sira ya Bwana Mtume usisome kama stories zozote. Pakua, chukua katika sira ya Mtume mafunzo na ibra. Uliona wapi wewe mtu anacheka na mtu ambaye anajua kwamba anakuja kumuua? Mtume alikuwa anajua Anakuja kumuua. Kwani mtume alikuwa anajua ghaib? Mtume hajui ghaib, lakini anajua akifunuliwa na Allah. Naam, Mwenyezi Mungu ni alimul ghaibi la yudhhir ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Anakufunulia wahi, anakupa, anakueleza. Yule bwana alokaa kule Maka na mwenzake akasema, mi kama sideni, ningeenda zangu Madina nikammaliza Muhammad, lakini nina madeni, mimi naogopa nikifa wanangu hawana uwezo. Jamaa akamwambia, deni lako juu yangu, kama nikumua Muhammad mimi pia niko tayari, nenda, deni nitakulipia. Jamaa akaenda zake, akafika mpaka katika hema la Mtume, akafunga farasi wake, akaingia ndani, akakutana na Mtume. Mtume anamuuliza, kilichokuleta? Nimekuja kusalimia. Wewe si umekaa katika Hijri Ismail kule Maka? Mtume naomba wewe na fulani, wewe ukasema hivi, kama si deni ningeondoka nikaenda zangu kumuua Muhammad. Yule jamaa ulokaa naye akakwambia hivi, alayya dainuk, deni lako nipe mimi, we nenda kafanye kazi, kamuue Muhammad. Alafu yule bwana akawa anazunguka Maka anasema, subirini, baada ya muda mchache mtasikia habari huko kifo cha Muhammad, kwa sababu kishamdhamini deni, anajua kazi itafanywa huko. Mtume anampa taarifa zote, si ni wewe ulokaa naye yule ukamwambia hivi hivi. Yule bwana badala ya kumuua Mtume akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Wallahi alokuambia maneno hayo atakuwa Allah tu, kwa sababu mimi na mwenzangu hakuna watatu wetu aliyetusikia tukasema labda akakuletea habari, tulikuwa peke yetu. Fama akhbaraka bidhalika siwa Allah, Mungu peke yake ndo anaweza akakwambia maneno haya. Ghaiba amemfunulia Mwenyezi Mungu mtume wake. Na Fudala hali kadhalika, madha turidu ya Fudala? Adhkuru Allah. Mtume akatabasamu. Anaweza mtu akaja weka kama takisu, alafu baadaye wewe ukaanza kucheka naye. Kuna kucheka hapo? Na hata kama utacheka ni ile ghadhab ya ni kicheko cha ghadhab. Waarabu wasema idha raaita nuyuba al-asadi barizatan fala tadhunnanna anna al-asada yabtasimu. Ukiona meno ya simba yako nje usifikiri simba anacheka, eh? Peleka mkono pale uone kama anacheka. Yale meno yake unayoona meupe unafikiri anacheka, ndio kicheko labda kitakuwa kama hicho. Lakini mtume anacheka, anatabasamu, alafu anapeleka mkono wake katika kifua chake. Fudala, sallu alaihi. Mtu anabisu amelificha, nia yake amuue, tena ameshamng'amua mtume, amemjua, alafu ana smile, alafu anaweka mkono katika kifua chake, alafu anasema Mwenyezi Mungu akusamehe, anamwombea na dua. Fudala anasema kuondoa tu mtume mkono wake, lam yakun ala wajhi al-ardi ahabba ilayya min rasulillah, lam yakun ala wajhi al-ardi ahadun ahabba ilayya min rasulillah, hakukuwa tena katika moyo wangu kuna mtu anapendeza zaidi nimpendaye zaidi kuliko mtume sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Watu walikuwa wanaingia katika Uislamu hivyo kwa tabia na akhlaq za Bwana Mtume Muhammad. Sasa vijana wangu niwaulize, ni watu wangapi umewasilimisha kupitia tabia zako? Hapa yupo mtu ambaye ameshasilimisha mtu yeye mwenyewe mwenyewe. Wangapi wameshasilimisha mtu ambaye si Muislamu, labda anakaa na jirani Mkristo au anakaa na mpagani au kakaa na mtu asiyekuwa Muislamu, alafu akaona activity zake na harakati zake na tabia zake, namna anavyoishi naye, akamuuliza kwani wewe, kwa nini unaishi hivi? Akamwambia sisi ni Waislamu. Akasema basi nipeleke nikasi. Nani katika sisi hapa? Na sisi tunasema kwa mafunzo, na si waumbui wala si wafichui, ni mafunzo tunafundisha, kwa sababu akhlaq zinamfanya mtu. Kule Ulaya wanasema alikuwepo wa Masri wanasoma katika moja katika universities. Sasa walikuwa wakikutana wenyewe wa Masri wanaongea zile lugha zao za kiami zile za Kimasri.
Anakuja rafiki yao mwingine watatu, mzungu. Akishakuja yule mzungu, wana change language, wanaongea Kiingereza. Ikawa ni jambo linaendelea, wakiwa peke yao wanazungumza Kimasri chao. Akija mtu watatu yule rafiki yao, wanabadilisha pale pale chuni, wanazungumza Kiingereza. Sasa yule mwenzao mzungu alikuwa anachukizwa kuona vile, kwa sababu yeye anaona raha wakiongea ile lugha yao, na Wamasri lugha yao ni tamu, ni nzuri, na watu wengi wanajua Kimasri kutokana na ile michezo yao ya Kimasri kule katika vipindi vyao vingi. Basi anaambia bwana, mimi nikija endeleeni tu kuongea lugha yenu hiyo hiyo, napata utamu wa lugha yenu. Wale wakamwambia no, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatukataza tukiwa na mtu watatu ambaye hajui lugha yetu tusiongee lugha asiyoijua. Yule mzungu akashtuka, mtume wenu anasemaje? Anasema idha kuntum ithnan fala yatanaja duna thalith. Idha kuntum thalatha, hadithi ya idha kuntum thalatha, mkiwa watu watatu pamoja, fala yatanajja ithnani duna thalith, wasizungumze wawili wakamtenga yule mtu hata. Mtume wetu anatuambia hivyo. Sasa wewe ukija, we hujui Kimisri, ndio maana sisi tuna change ulimi, tunaongea Kiingereza, lugha ambayo wewe unaijua. Ukiondoka tunaendelea na mazungumzo yetu kawaida. Kwa hiyo mtume wetu anatukataza sisi tusiongee lugha ya watatu wetu ambayo haijui. Yule mzungu akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kwa sababu ya ile tu kwamba mtume wao kawafundisha vile. Kisa kingine kimetokea Ujerumani. Muislamu alikuwa na jirani yake aido, mlango unatazamana hivi, mzungu Mjerumani. Yule mzungu siku moja akasafiri ya mbali. Alikuwa na kawaida ya kuletewa magazeti na kununua magazeti. Kwa hiyo alipoanza kusafiri, yule rafiki yake Muislamu, yule jirani yake, wala si rafiki yake. Unajua Ulaya unaweza ukakaa na jirani hapa lakini hamjuani wala jina wala hata hujui kunaishi watu wangapi hapa, kila mmoja na time yake, ndio wanavyoishi hivyo wazungu. Basi yule Muislamu alivyoona jirani yake amesafiri, magazeti yake yakawa yanakuja tu, wale hawasafiri, akayachukua yale magazeti mwezi mzima rundo, akayahifadhi nyumbani kwake, akayaweka vizuri. Mzungu Mjerumani yule alivyokuja sasa, akafungua nyumba yake, hana time na mtu, sio kwamba huyu wanaongea wala wanapiga story, no, kila mmoja time yake. Akaja akamgongea Muislamu, akamgongea Mjerumani, akamwambia bwana, kuna amana zako hizi. Mjerumani akashtuka, kwa nini? Akamwambia niliona magazeti yanakuja yanatapakaa hivi na hivi, nikajua pengine ihtimam yako ya kushughulika kununua magazeti, labda kuna habari unafuatilia au kuna vitu muhimu unafuatilia, nikaona visije ukavikosa, gazeti haya yakapotea, nimekuhifadhia, wewe chukua mwenyewe mzigo wako. Akamuuliza, wewe ni mtu gani? Akamweleza, sisi tumefundishwa kukaa vizuri na majirani zetu na tumehusiwa na kinachomhusu jirani, kama hakufurahi namna anavyoishi na wewe, basi tunaweza kwenda motoni. Kwa hiyo nimefanya hivi kwa sababu ya dai. Yule akatoa pesa akamwambia, no, sitaki unilipe, ni kwa sababu ya ujirani wangu mimi na wewe. Mjerumani akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nauliza tena swali, ni watu wangapi wamesilimu kwa sababu ya tabia zako wewe? Au hata si tabia zako, umesilimisha watu wangapi mpaka sasa katika Uislamu? Mtume anasema tena kumwambia al-Imam Ali, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am. Mwenyezi Mungu akimuongoza mtu mmoja tu kupitia wewe, kwako ni bora kuliko kuwa na ngamia wekundu, ambayo ilikuwa ni vitu ghali siku hizo. Kwa hiyo tujitahidi sana kutangaza Uislamu kupitia tabia zetu, tu behave vizuri mpaka watu waone kwamba kumbe Uislamu ni huu, kwa sababu Waislamu na Uislamu ni vitu viwili tofauti.
Na mimi nawaambia wale watu wanaohukumu Uislamu kwa tabia za Waislamu ambazo ni mbaya, wanakosea, kwa sababu Uislamu ni kitu kingine na Waislamu ni kitu kingine. Ukiona mtu anafanya tofauti na Uislamu ni yeye, lakini Uislamu hauamrishi vile. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu wenye kuchukua akhlaq za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina wa la ila ahadin min khalqika tarafata ain. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma qina alfitana ma dhahara minha wa ma batan. Ya awwal alawwalin wa ya akhir alakhirin wa ya dhal quwwati almatin wa ya rahim alfuqara wal masakin wa ya salam sallimna wal muslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.